Leo hii umeona licha ya makelele yote unayosikia, matusi, vitu unavyosikia bro, mimi nina tattoo ya Diamond. Ona hii hapa, hii tattoo, this is the face bro. Si umeona?
Yeah.
Hii hapa ni sura.
Yeah.
Si umeelewa?
Yeah. Yeah. Sure.
Si umeelewa bro?
Yeah.
Si umeelewa? Hii ni sura.
Nakuelewa. Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Licha ya vitu vyote. Kuna siku Mchopa alishawahi kuniuliza kwamba kwa nini wewe una tattoo ya Diamond ikiwa kila siku anakutengenezea mazingira wewe ufe kimziki? Niko tayari hata leo yani wewe ufe usiwepo duniani. Nikamwambia sikiza, wakati nachora tattoo nilijua kitu kimoja. Alinilift kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Sisi ni vijana.
Yeah.
Inaweza ikatokea siku kwa bahati mbaya tusifanye kazi pamoja. Hii itakuwa kama ni up, yani kama ni kitu ambacho kumbukumbu kwenye akili yangu na kwenye moyo wangu na vitu kama hivyo.
Kumbukumbu. Yeah.
Ndio maana mpaka leo sijafuta na sina mpango wa kufuta.
Yeah.
Lakini kwa vitu jinsi ninavyoendelea mbele, nitaona kabisa mtu ambaye yuko tayari wewe ufe, utakuwa nayo nini?
Yeah.
Umeona bwana?
Yeah. Yeah.
Haina haja.
Okay.
Kwa hiyo sasa vitu vikawa ni vingi hivyo hivyo, maugomvi, mara umefanya hivi umekatwa pesa, sio hivi na hivi. Bro, mimi nishachajiwa milioni 10. Kisa tu nilienda kuangalia mpira wa Burundi na Tanzania, Taifa Stars. Kwenda kuisupport timu ya taifa. Kama unakumbuka siku Taifa Stars ilishinda goli 1 na Burundi. Kwa furaha mimi nikashuka pale chini, watu wakashangilia sana, sio nika perform.
Eh.
Nikarudi nikamwambia nilipe milioni 10 na nimelipa. Si unanielewa? Kwa hiyo vitu vikawa ni vingi, mara hivi leo. Kile ninachofanya ikawa imefika wakati yani mpaka naogopa hata nikienda kwenye show itakuwaje? Si umeelewa? Ikafika wakati mpaka bro nikaamua nijitenge, nikawa na watu wangu. Ikiwa kwenye show naenda na gari yangu mimi mwenyewe ili kuepusha shari, kwa sababu isije ukajikwaa mtu akasema umeona?
Gari yako, yeah.
Umeona.